Kero lako.
Niko hapa katika eneo la Kangemi ambapo nazungumza na wakazi wa Nairobi wanielezee kile ambacho wanakerwa nacho kuhusiana na utendakazi wa Gavana Sakaja na pia kuhusiana na huduma ambazo zinafanyika ama huduma hapa jijini Nairobi. Hebu tuanza tu tueleze ni kitu gani ambacho kinakukera sana hapa jijini Nairobi na unahisi huduma na utendakazi wa Gavana Sakaja iko namna gani?
Gavana Sakaja mimi siwezi mlaumu kwa upande wangu sababu siwezi elewa what is happening, lakini nalaumu wakaaji wa Nairobi juu wanatupa takataka ovyo ovyo. Sasa nashindwa Sakaja kuja kufagilia nyumba yako. Baada ya hapo, kila ambapo naweza kasirika na upande wa serikali in general, serikali kupeana license standard 2. Mtoto anawacha shule anapewa license, akuje kwa barabara aendeshe bodaboda. Mtoto anawacha shule anapewa bodaboda, aende achukue loan, achukue bodaboda. Sasa huyo mtoto ameshinda wazazi, ameshinda walimu, serikali iwezi kamonita huyo mtoto akuwe mtoto mzuri. Njia mzuri ya kureform mtoto kama huyo apelekwe mjengo, aende afanye mjengo ndio akuwe reformed. License wanafanya makosa, wanapatia watoto tena. Huyo mtoto ako 18 years anapewa license, hakuna chochote chenye anajua. Ya hiyo ndio kweli yenye mimi naweza sema.
Labda tuzungumzie kuhusiana na swala la usafi hapa jijini Nairobi. Kuna maeneo mengi ambayo ni chafu. Wewe kama mkazi wa Nairobi unazungumziaje kuhusiana na hilo na unahisi kuwa gavana amelegeza kamba katika kuhakikisha kuwa Nairobi iko safi ama ni wakazi ambao wamelegea?
Wakazi ndio wamelegea, sababu wakazi wanatupa takataka tofauti ovyo ovyo. Saa hii hapa ungepiga picha hii hapa ungeona nini ni makosa ya wakazi wa Nairobi wenyewe. Ya, kwa upande wa gavana, kila ambapo mimi naweza muomba nayo kama mkazi wa Nairobi atenge sehemu nzuri za kuweka takataka, sio takataka zinawekwa ovyo ovyo kwa mabarabara ndio wakuja warogote. Kangemi ikiwa na area yao, Kawangware ikiwa na area yao, mahali pa kuweka takataka.
Wewe kama mkazi wa Nairobi, hebu nielezee tu kama huduma zimewafikia na unahisi ni kitu gani ambacho kinawakera katika kaunti hii ya Nairobi?
Usafi Kangemi hatuna mahali pa kuweka takataka, hata kitu ingine hakuna soko Kangemi. KRA wanatusumbua, wanakuja wanatoa taksi, lakini hawatuonyeshi mahali penye hiyo pesa inaenda, tunaweka takataka wapi, hata kama sisi ni wakazi wa Kangemi.
So unahisi kuwa gavana anafaa kukaza kamba kuhakikisha kuwa huduma zinawafikia na pia kuna usafi?
Gavana wetu tunampenda na hakuna mahali anaenda, akase kamba atufikie sisi wakazi wa Kangemi. Kitu yenye inatukera kabisa ni watu wa KRA na hatuna mahali pa kuweka takataka. Akuja atuangalie sisi, atuangalie watu wa Kangemi sana.
Kila ambapo inatukera ni usalama, ndio wangefuata maculprits. Mtu anagonga mtu ovyo ovyo na wanamuacha. Kwa nini wasitumie hiyo gadget ya DCI wakuja warogote watu kama hao wenye wanafanya uhalifu? Wale wenye wanapora watu masimu, unakuta mtu ameporwa simu, wewe unanunulia mtoto wako simu ya shule, wengine wanaenda wanampora na pikipiki. Kwa nini wasilete at the crime side, the scene crime, wakuje washike watu kama hao? Juu hiyo gadget ikiwekwa kwa scene crime, ule mwenye amepora hiyo nini atajulikana. DCI ndio mimi naona kwa upande wao wamelala, ndio wamewacha uhalifu nini, usalama imezoroteka.
Kenye kiliniuma kwa kuna wakati Sakaja alimwaga uchafu pale kwa power. Hiyo kitu iliniudhi sana, na hiyo ni kitu moja iliniuma mpaka nikisikia hajapiduliwa sikusikia poa.
Kero lako.